E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Sasa nyimbo za huyu ambaye alikuwa anafundishwa mziki pale kwa Diamond, Harmonize, ni ngapi alizitoa na ni ngapi ambayo inafanya vizuri?
Naambia sasa hivi mwalimu wa Harmonize kwisha habari yake. Yaani mwanafunzi sasa hivi kachukua nafasi ya mwalimu. Sasa haiwezekani nini sasa?
Haiwezekani. Haiwezekani. Harmonize hawezi kuchukua nafasi ya ticha wake. Ticha bado yuko juu. Ticha bado yuko juu. Ticha bado yuko juu jamani. Msije mkafikiria mchezo mchezo ni kwa sababu tu kwamba ana shughuli nyingi za kufanya. Hicho kisiwachanganye kwamba huyu mtu sasa mziki basi hawezi sasa nyimbo akitoa nyimbo moja mbili tatu, mnazisikiliza, mnaziona zinavyofanya. Wewe unatoa nyimbo tano sita, sawa? Huyu mwalimu wako anatoa nyimbo tatu nne mbili, anatoa nyimbo moja, zinakupelekaje? Zinakuburuzaje? Zinakugongelea vipi misumari? Zimana zinakugonga kwelikweli yani. Sasa huwezi kuamini kwamba mimi kweli nimefundishwa na mziki na pale na pale ndio nilipokuwa mimi pale pale Wasafi. Sasa je, mbona anatoa nyimbo hii moja mbili halafu inaniburuza, inakuwaje? Mapambano.
Wewe unapinga nini sasa wakati mwalimu wa Harmonize amekubali kwamba akazidiwa na mwanafunzi? Wewe unapinga nini na wewe ni shabiki?
Hawezi kukubali.
Diamond
Diamond hawezi kukubali kwamba hapo Harmonize kwamba yuko juu au Rayvanny yuko juu au Mbosso yuko juu. Haiwezekani.
Diamond ameshakubali, yani Diamond ameshakubali kwamba amezidiwa na Harmonize kimuziki. Wewe unapinga kama nani?
Hawezi kukubali.
Diamond amekubali kwamba kazidiwa.
Diamond hawezi kukubali, hawezi kukaa kazungumza habari hizo kwanza, kwa sababu anajielewa, anajijua. Na ubunifu anaofanya na utunzaji anaotunga na nyimbo anazozitoa ni nzuri na ni kali zaidi ya zile anazozitoa Harmonize. Yaani aseme kwamba mimi bana niko chini ya mwanafunzi wangu bwana, yeye mwanafunzi ndio yuko juu. Haiwezekani.
Hali ndio hiyo sasa.
Haiwezekani. Haiwezekani. Sisi hatuoni nyimbo anazozitoa yeye ziwe juu ya ticha wake. Haiwezekani. Yaani nyimbo Harmonize anazozitoa ziwe juu ya nyimbo za Diamond. Hayo ni never.
Kwa hiyo huoni ngoma za Harmonize ambazo zinaenda viral?
Zinaenda viral vipi? Labda viewers ni wa kununua labda. Ni system huwa ni hiyo. Ya yani ile sehemu ile, sawa, ile kabineti yake ile mara nyingi huwa wananunua tu vya kupachika papo viewers kibao safi.
Kwa hiyo unamuonea wivu Harmonize kwenye muziki?
Sasa mimi namuonea wivu ni utungaji wake bwana.
Unaumia Harmonize kwenda mbali kimuziki?
Kwanza utungaji wake ndio unao hatuuelewi sisi. Utungaji wake ni wa kawaida sana. Utungaji wake ni wa kawaida sana, ndio maana unaona hata kwenye tunzo juzi kati hapa amepata tunzo ngapi? Huyu anatoa nyimbo za kawaida.
Kwa hiyo muziki wa Harmonize wewe haukugusi kabisa.
Sasa nyimbo za Harmonize, utunzaji wa Harmonize sawa, anao utungaji wa Harmonize na nyimbo anazozitoa ni za kawaida sana, wala hazitupi headache, yani kusema tuumize kichwa. Lakini kama anatoa nyimbo singleagain sawa, ilituumiza kichwa, tuliona kama kidogo amefunguka kidogo. Yule aliyemwambia atoe nyimbo ile na alomsaidia kwenye kuandika nyimbo ile, of course kamboost kweli kweli yani. Sio iko hivyo. Lakini nyimbo anazozitoa hizi, ngoja tuendelee kumsikiliza. Tuendelee kufanya kumsikiliza na kuziangalia nyimbo atakazozitoa mwaka huu. Atatoa nyimbo za aina gani na zikoje?
Bwana, tupo na Bakari, tunazungumza kuhusu kauli ambayo Harmonize alizungumza juzi. Bila shaka wengi mliona mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy alizungumza kwamba kwa sasa hivi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania yeye ndiye mwanamuziki namba moja. Hakuna mwanamuziki ambaye atamshusha Harmonize kwenye namba moja. Sasa nikaona nimtafute hapa Bakari azungumze kidogo, anaonaje kauli ya mwanamuziki Harmonize kusema kwamba yeye ndiye mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kuliko wasanii wote kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nikaona Bakari atie maneno hapa, lakini pia mtazamaji una lipi la kuzungumza kuhusu kauli ya Harmonize kwamba yeye ndiye mwanamuziki namba moja? Na tumeona mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao amenyamaza, hajasema chochote baada ya Harmonize kusema kwamba yeye Harmonize ndiye mwanamuziki namba moja. Wakati huo Diamond Platnumz anajiita yeye ndiye mwanamuziki namba moja Tanzania, hadi East Africa yote Diamond Platnumz anajiita yeye ndiye namba moja. Sasa labda Bakari, nadhani kuna watu wengine ambao wanakupinga Bakari, kupinga kwamba Harmonize siye mwanamuziki namba moja. Unadhani wale watu ambao wanakukosoa Bakari kupinga kwamba Harmonize sio namba moja, unawaambiaje?
Wale wanaonikosoa kwamba Harmonize sio namba moja au Diamond sio namba moja. Wale wanaonikosoa kwamba Diamond sio namba moja au Harmonize sio namba moja. Diamond ndo namba moja bwana, Afrika Mashariki. Alafu kitu kingine, msanii ukiwa ni mzuri na msanii mkubwa na ni mbunifu mkubwa na designer wa kudesign nyimbo unazozitoa zinakuwa kali, usikaa ukajizungumza wewe kwamba mimi ni namba moja. Sisi ndo tunakuweka wewe kwenye namba moja, sio wewe ujiite namba moja.
Amejiita kwamba yeye namba moja.
Asijiite namba moja. Diamond ni namba moja, hakujiita yeye. Sisi ndo tulimweka kwenye namba moja.
Diamond.
Ya Diamond amewekwa namba moja kwetu sisi mashabiki waliokuwa wengi, yani nchi kwa nchi. Sawa, nchi kwa nchi. Si watu wawili wala watatu waliomweka namba moja. Alafu ni mitandao. Alafu ni watu wa muziki, watu wa muziki, watu wanaoangalia formula ya mtu na viewers anaowapata. Wale ndo wanakuweka kwenye namba moja. Wewe huwezi kujiweka namba moja. Sasa Diamond hakujiweka namba moja. Media ndo zimemweka kwenye namba moja Diamond. YouTube ndo ameweka namba moja. Yaani wenye dunia yao, wenye mitandao yao ndo wanamuangalia anytime. Wanaangalia huyu mtu ana viewers wangapi, milioni ngapi na kwa muda gani, tunamweka namba moja. Sasa Harmonize yeye atakujiita mimi namba moja, yeye kama yeye. Wewe sio namba moja babu. Wewe namba moja.
Kwa hiyo jamaa anajiweka mwenyewe.
Anajiweka mwenyewe. Sasa kujiweka mwenyewe maana yake nini? Yaani unaropoka tu kwa sababu mdomo ni wa kwako, ulipii kodi, ulipii chochote na hakuna faida yoyote. Kazi kujisifu tu. Unajisifu kumbe huna lolote.
Eh?
Unajisifu kumbe huna lolote.
Konde Boy.
Anajisifu tu Konde Boy na hana lolote, hana uwezo wa kusimama namba moja. Hana uwezo wa kusimama namba moja. Mtu ambaye alikuwa anawasumbua hata wa Nigeria, wa South Africa, Afrika kwa ujumla, alikuwa ni Diamond, ndo alikuwa anawasumbua wa Nigeria.
Diamond.
Sina kwambia, akistaafu mziki Diamond, wa Nigeria watasherehekea, watafanya sikukuu hivi. Watashughulika, yani watasherehekea hivi.
Ngoja kwanza, Unasema?
Sina kwambia. Akistaafu Diamond kwenye mziki, wa Nigeria watasherehekea hivi. Watanyanyua mikono. Wallahi sikwambia uongo.
Diamond akistaafu.
Haki ya Mungu akistaafu mziki akisema naacha kabisa mziki, sina habari kabisa na mambo ya kutunga tunga nyimbo. Sitoi tena mziki. Naacha na mziki. Wa Nigeria watasherehekea hivi. Yaani watafanya sherehe. Tunafurahi sana kwa Diamond, kwa Mtanzania kuachana na habari ya mziki. Yaani watasherehekea. Wallahi sikwambia uongo.
Wa Nigeria.
Wa Nigeria hao.
Jinsi wanavyomuogopa Mondi au?
Kwambia, jinsi wanavyomuogopa Mondi, wanavyomrespect Mondi na wanavyotafuta kwa kipindi fulani walijaribu kutaka kumpa hata uraia. Sio yeye, sio wao. Hata Wamarekani walijaribu kutaka kumpa uraia. Waingereza walitaka kumpa uraia Diamond. Wa South Africa ndio usiseme kabisa, kila siku njoo ukae hapa tukupe uraia kabisa, uwe ni raia wa South Africa. Lakini ni kwa sababu ni Mtanzania na anaipenda nchi yake, anapambania nchi yake, ndio maana yupo hapa. Yupo nyumbani, hawezi kuondoka. Sasa tusubiri kidogo. Akisema na staff mziki mazima, mnyima moja kwa moja, sitaki kufanya mambo ya mziki tena, kutunga nyimbo kufanyaje? Of course wa Nigeria utawasikia. Na watasherehekea.
Lakini pia umeona mazungumzo ya meneja Dingano. Meneja Dingano anasema kwamba kiukweli haipingwi kwamba Diamond ameshuka na nafasi ya Diamond imechukuliwa na Harmonize na ndo Harmonize kashikilia namba moja. Labda unaonaje maneno ya meneja Dingano wa Konde?
Sasa yule sana anaongeaga maneno anayojua yeye bana. Anaongea maneno anayojua yeye. Yani yeye anapenda kugongelea misumari kwa kitu ambacho sijui kama tathmini anakuwa ameifikiria. Sijajua, mimi sijui kama lakini alivyozungumza hivyo sivyo. Alivyozungumza sivyo kwamba eti Harmonize anaweza kaichukua namba moja, Diamond yuko chini kabisa. Hiyo ni never. Yaani wewe Dingano usifikirie hayo. Tunataka kusikia, tunataka kuangalia kwenye mitandao.
Yaani wale views wanasemaje?
Tunataka kuangalia wazungu wenyewe wenye mitandao yao ndo wanatoa statement.
Platform.
Yani platform, yani wale ndo wanamaliza kesi zote za muziki, za uigizaji, za ngumi ngumi za nini, wale ndo wanamaliza. Huyu anagonga vizuri kwenye muziki, huyu anatoa nyimbo nzuri, huyu ni mwendeshaji gari mzuri, huyu ni mbunifu wa vitu fulani hivyo yani.
Sasa
Bana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?